بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1442, katika darsa ya kitabu Aqidatu at-Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia الباب الخامس، الفصل الخامس في فضل الصحابة وما يجب اعتقاده فيهم ومذهب أهل السنة والجماعة فيما حدث بينهم. Tulisoma sehemu kubwa katika fasli hii, ikawa kilichobakia ni maneno ya Sheikh ulislam rahimahullahu ta'ala, ambao ndio tumalizia na taaliqi al-Allama al-Fawzan hafidhahullah. قال شيخ الفوزان حفظه الله تعالى: قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله. شيخ الإسلام akieleza msimamo wa ahli sunna juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale yaliyojiri baina yao katika fitan. Qala wasairu ahli sunnati wal jamaa wa a'immatu ad-din la ya'taqiduna 'ismata ahadin min as-sahaba wala al-qarabati wala as-sabiqina wala ghayrihim. Na hili ni jambo muhimu sana kufahamika kuwa ahli sunna hawajasema wala hawaitakidi kuwa kuna yeyote katika masahaba ambaye ni maasum, kuwa hakosei, wala ahlul bait katika watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Ali bin Abi Talib, wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, watoto wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajukuu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna ambaye ni maasum kuwa hakosei. Ni binadamu, aweza kukosea. Na hii ni aqida ahli sunnati wal jamaa, kinyume na wanavyozungumza Rafidha. Utaona wakisema kuwa ahlul bait ni maasumun, hawafanyi madhambi, hawafanyi makosa, bali maneno yao ni sawa na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawakosei. Bali yajuzu indahum wuqu'u adh-dhunubi minhum, bali yawezekana kutokea madhambi kwa mmoja mmoja katika masahaba, sababu ni binadamu waweza kukosea. Wallahu ta'ala yaghfiru lahum bitauba, na Allah subhanahu wa ta'ala huwasamehe kwa wao kutubia kwa Allah. Ikiwa ni tauba, hakuna anayeweza kujinaki kuwa afanya tauba zaidi ya sahaba. Huwezi wewe kuwa wafanya makosa watubia kwa Allah, sahaba awe amefanya dhambi kisha asitubie kwa Allah, bali wao ndio dhirwa na mfano mzuri katika huu umma baada ya mtume wao sallallahu alaihi wasallam katika kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayarfa'u lahum darajatihim, na Allah subhanahu wa ta'ala hunyanyua daraja zao peponi. Wayaghfiru lahum bihasanatin mahiya, na Allah huwasamehe masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum kwa mema ambayo hufuta maovu, au bighairi dhalika min alasbab, au kwa sababu nyinginezo zisizokuwa hizo. Qala ta'ala: والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون, na aliyekuja na ukweli na akaithibitisha au akathibitisha ukweli, hao ndio wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lahum ma yashauna 'inda rabbihim dhalika jazaa'ul muhsinin, Watapata watakachotaka kwa Mola wao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndiyo malipo ya watendao mema. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema liyukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu wayajziyahum ajrahum biahsani alladhi kanu ya'malun, ili Allah awafutie ubaya walioufanya na awalipe ujira wao kwa mujibu wa mema waliokuwa wakiyatenda. Na masahaba ndio wa kwanza wenye kuingia katika hii aya. Masahaba ndio wa kwanza kuingia katika hii aya. La kushangaza leo umuone mtu afikiria yeye atasamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha hana dhanna hiyo kwa masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao ukipimisha madhambi anayoyafanya yeye ni makubwa na mengi pengine, na pengine sahaba akosee kwa ijtihada alifanya, ama mwanadamu ateleze. Hivi wewe waona aliyemnusuru Mtume sallam asisamehewe, usamehewe mimi na wewe? Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aweza kutusamehe wale waliokuja baadaye tukitubia kwake, basi mimbabi aula masahaba Mtume Muhammad sallam kwa fadhila kubwa alionayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. وقال تعالى حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. Allah subhanahu wa ta'ala asema hadi anapofika utu uzima wake, balagha ashuddahu, na akafikiria miaka 40, husema Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, ewe Mola wangu niwezeshe nishukuru neema zako ulizonineemesha mimi na wazazi wangu, wa an a'mala salihan tardah, na nitende mema unaoyapenda, wa aslih li fi dhurriyyati, na unitengenezee kizazi changu, inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin, hakika mimi nimetubu kwako na mimi ni miongoni mwa Waislamu. Allah asema ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. Hakusema kuwa hawana madhambi. Allah hapa hakusema hawana dhambi, sema hao ndio tunaowakubalia bora ya vitendo walivyovitenda vyao na tunayasamehe makosa yao. Bimaana wafanya makosa lakini Allah atawasamehe, watakuwa miongoni mwa watu wa peponi. Ni ahadi ya kweli hiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi. Kwa hivyo mtu kuwa ni katika watu wa peponi haikuwekwa sharti awe ni maasum, la, bali waweza kukosea. Bali katika sifa za watu wema, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah. Fahisha, na wale wanapofanya uchafu au wakafanya makosa, wakafanya maasi, wakajidhulumu nafsi zao, hapo hapo ni wenye kumdhukuru na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, wakarudi nyuma wakatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Hawakuendelea na kubakia katika yale maasi aliyakuwa wajua. Na hili wa kwanza kabisa ambao watasifika nalo ni masahaba bila shaka. Ikiwa walikosea basi walitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hatuna shaka juu ya hilo. Hakuna mfano wao katika wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndio mwisho wa maneno ya Sheikh al-Islam rahimahullah. قال العلامة الفوزان: وقد اتخذ أعداء الله ما وقع بين الصحابة وقت الفتنة من الاختلاف والاقتتال سببا للوقيعة بهم والنيل من كرامتهم.
Na wamechukulia maadui wa Allah wa yale yaliyojiri baina ya masahaba wakati wa fitna, ile ikhtilafu iliyotokea na mapigano yaliyotokea, wamechukulia ndiyo sababu ya kuwatia dosari na kuwafanyia taani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum, na ndiyo mahali pa kuteremkia hapo katika kushukisha heshima za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad jara ala hadha almukhattat alkhabith ba'd alkuttab almu'asirin. Sheikh Al-Fawzan asema na wakafuata mkondo huu wa hivi vitimbi vichafu baadhi ya waandishi katika asri hii, kuandika katika magazeti na nini vitabu, alladhina yahrifuna bima la ya'rifun, wazungumza mambo porojo tu, wazungumza wala hawayaelewi. Yo mtu yazungumza tu jambo ambalo hata alijui. Faja'alu anfusahum hakaman baina ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakajifanya wao ndio mahakimu baina ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyofanya Tariq as-Suwaidan. Subhanallah, huyu bwana ameanza mbali, akazungumzia tarehe, akaingilia masahaba, akaanza kuwatukana masahaba na maneno machafu dhidi ya masahaba katika yale yaliyojiri katika fitna, kwa madai ya kuwa afanya bahthi ataka kujua ukweli. Leo azungumza maneno ambayo wallahi sijui mwanachuoni aliyemkufurisha, lakini azungumza maneno ya kufur, ridda anil islam, mpaka kujuzisha kuwa Muislamu aweza kuwa Myahudi ama Mnasara, hakuna shida yoyote. Mtu ana uhuru wa kuchagua dini anayoitaka, na hii ni ridda anil islam wal iyadhu billah. Hadha al-ikhwani, hadha al-hizbi, alianza huko huko, na katika wale anaokusudia Sheikh Al-Fauzan mmoja wao ni kama hao. Ana kaseti zilizozungumza kuhusu tarehe, akachukua riwaya za Kirafidha za Kishia akazitia mle ndani, akawa watukana masahaba maneno ambayo hawakuyasema, hayakuthubutu kwao, ati huyu alisema hivi na huyu alisema vile. Yusawibuna ba'dahum wa yukhati'una ba'dahum, amekuwa yeye ndio hakimu, huyu yuko sawa, huyu yuko sawa, bila dalili, bal biljahli wattiba'i alhawa, kwa ujinga na kufuata matamanio ya nafsi. Watardid ma yaquluhu almughriduna walhaqiduna min almustashriqina wa adhnabihim, arejelea tu yale maneno wanayozungumza watu walio na chuki na Uislamu katika hawa almustashriqin. Mustashriqin ni watu kufar, eti wamesoma Uislamu kurudi Uislamu. Hao wako mpaka leo kujiita mustashriqin. Hatta shakkaku ba'd nashi'ati almuslimina mimman thaqafatuhum dhahla fi tarikhi ummatihim almajid, mpaka wakawatia shaka baadhi ya wale chipukizi ambao bado ilmu yao ni chache katika tarehe ya umma wao tukufu, wakawa wanashaka. Wakati ukirudi kwa nchi za kikafiri hawana tarehe, wallahi hawana tarehe, mpaka uiba tarehe za watu. Na lau kama utaangalia katika tarehe yao utakuta kumepita viongozi katika wao watawala madhalim kweli kweli, walidhulumu watu. Hata yale masanamu wanaoyatengeza yale katika nchi mbalimbali za kufuru hizi, ukija ukisikia tarehe yake, yule alikuwa muuaji, yule alikuwa kadha, yule alikuwa dikteta mkubwa mwenye kudhulumu watu, yule alikuwa hivi, yule alikuwa vile. Hii ndio tarehe walionayo. Hawana mfano wa tarehe ya Waislamu ambao watasema sisi tuna mfano wa Khalid ibn al-Walid, tuna Abu Bakr as-Siddiq, tuna Umar al-Khattab, tuna Al-Muthanna ibn al-Harith, tuna Al-Qa'qa'. Ukizungumza katika ushujaa, madhrab al-mathal, na juu ya wote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuwa masahaba wakamfuata Mtume sallam katika kila nyanja ya kheri. Kuna mfano katika tarehe yetu ambao ukisoma wapata mfano mzuri kwake. Hawa mabwana hawana tarehe. Sasa kile wanachokitaka ni kutia shaka katika tarehe ya Waislamu, mpaka watu wakawaona wale waliowatangulia kuwa walikuwa ni watu wanakadha wanakadha wanakadha, kwa uongo tu.
Kwa hivyo wakawatia shaka fi tarikhi ummatihim almajid wa salafihim as-salih alladhina hum khairul qurun, na wakawatia shaka kwa wale wema waliowatangulia katika huu umma katika karne iliyokuwa bora kabisa. Sasa ikiwa karne bora kabisa watu wametiwa shaka na watu walioishi katika karne bora kabisa, vipi waliokuja baada yao? Kutakuwa na tarikhi gani tena imebakia Waislamu? Liyanfudhu bidhalika ila at-ta'n fi al-islam, kile wanachokitaka ni kupenya pale waufanyie tani Uislamu, wa tafriqi kalimati almuslimin, na kufarikisha kalima ya Waislamu wasiwe kitu kimoja, wa ilqa'i al-bughd fi qulubi akhir hadhihi al-umma li awwaliha, na kuweka chuki kwa wale waliokuja baadaye katika huu umma juu ya wale waliowatangulia katika huu umma. Haya ndio malengo yao, na hili utaliona hata katika vitabu vya IRE. Leo katika vitabu vya IRE watoto katika masekondari wasomeshwa mambo ya ajabu ajabu kuhusu yale yaliyojiri kwa Uthman radhiallahu anhu arda na kuuawa madhlum radhiallahu anhu arda. Wasomeshwa mambo ya ajabu sana. Alafu wasomeshwa, hebu fikiria wewe, skuli. Mwanzo jambo la kwanza wale watu wanaosomesha hawajasoma dini kabisa isipokuwa Kiingereza. Wewe unaona Uislamu wasoma Kiingereza? Uislamu wasoma dini Kiingereza. Ikiwa hujui Kiarabu huwezi kuufahamu Uislamu kisawasawa. Chukua hii Qur'ani kwa Kiarabu, hadithi za Mtume sallallahu Kiarabu, mpaka wewe uletewe Kiingereza huko ishapita maana ngapi pale hazifahamiki kisawasawa kwa wewe unaisoma Kiingereza. Kisha alafu hujui lolote katika dini ya Allah. Umepewa uwalimu, pengine hata si Muislamu amepewa somo la Aria, somo si somo tu. Wangapi ambao sio Waislamu wasomesha masomo ya Aria? Wangapi? Au Muislamu hayumo, basi kwa sababu ni Muislamu aitwa Muhammad Ali Abdallah, basi chukua wewe somo somesha, sababu ni somo bandika bandika. Sasa fikiria baada ya hayo maelezo yote nilokueleza hayo, alafu huyu azungumzia fitna iliyojiri baina masahaba. Sasa mwambiwa katika fitna iliyojiri baina masahaba ilikuwa wapigania uongozi. Sasa iwatoka baadaye mtu pale aona amesoma tarehe ya Uislamu, utafikiri amesomeshwa al-Bidaya wa Nihaya, ama utafikiri amesoma Siyar A'lam an-Nubala. Atoka pale ajiona najua tarehe, mimi najua mimi. Na alafu akishakwenda na chuo kikuu akavaa na tai, basi humwambii kitu. Atatukana masahaba huyo gari moja wala ajali. Nini? Ansoma ayari. Kitabu cha nani? Cha mtu sijui gani. Maalumat mmetoa wapi? Kwa Sayyid Qutb, si kwa fulani, kwa Allan, kwa Mashia. Alafu watu ndio watasomeshwa tarehe. Mwanzo wale washafika daraja ya kuweza kusomeshwa iliyojiri baina masahaba, mfano aslan si sawa, lakini wachukua vijana pengine hata ibtidai kama ni madrasa hawakusoma. Maanake alipofika class 8 alitolewa school, alitolewa madrasa, kaambiwa sasa concentrate na skuli bwana ili ufaulu. Akishafika form 1 yeye ashahitimu. Na ndio watoto wetu wengi wako hivyo. Watoto wetu wengi wako namna hiyo. Wengine ukasirika, lakini ndio ilivyo. Mtoto amaliza form 4, mpe msahafu, shika soma. Tara al-ajab al-ujab. Basi wewe wafikiria ni Qur'ani tu. Si Qur'ani tu, hata hicho Kiingereza ambao wajivuna vuna wengine, mtu amaliza form 4 ambiwa haya soma hii paragraph. Subhanallah. Si ndo hawa me I say. Me I. Si hawa. Alafu huyu ndio wazungumza tarehe ya masahaba. Wallahi ya mambo ya kusikitisha. Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah hapa yazungumza. Na hii ni hatari kubwa sana imewakabili umma kama watu hawatofungua macho katika hili. Na vijana wa Kiislamu, ittaqullah, rudini msome dini yenu. Wacheni mchezo. Hii dunia mapito. Usiwe waota mambo makubwa makubwa na dini yako huijui. Yeye afikiria tu atafanya vipi, vipi future yangu vipi, hafikirii mustakbali wa dini yake.
Na dini ukiisoma haija kuzuia wewe kuisoma dunia yako. Hatari iko pale kuitanguliza dunia ukaisahau dini yako. Hapa ndio kwenye hatari. Najua maneno yangu mimi yawaudhi watu, so wewe moja kwa moja basi. Sasa nikwambie vipi? Nikudanganye? Huo ndio ukweli. Nenda kasome utakavyosoma. Ikiwa hukusoma dini yako utabakia kuwa wewe hujaelewa mambo yanayofungamana dini yako. Usinijie mimi wasoma kitabu cha Kiingereza kisha shinda. Kama kuna mmoja yuko Pwani University hapo, mshia pia, au ofisi yake nasikia ita Iranian Corner. Ye mwenyewe amesoma Uislamu kizungu, kisha eti awadharau wale waliosoma dini kwa Kiarabu, awaona ni kama khafafishu duja, ni kama popo nyundo wa gizani, hawajielewi. Yeye ndo amejielewa, ana kona yake yaitwa Iranian Corner. Wacha tu nyamaze, niendelee hapa hapa. Yuko lecturer, lakini mfano kama huyu amesoma dini Kiingereza, hebu kaa kimya. Dini haisomi Kiingereza. Bila wewe kujifunza Kiarabu na kuisoma dini vile ilivyo, wallahi utakuwa na upungufu mkubwa sana. Na sisemi haya mambo kuwakatisha tamaa, la, soma bwana, tafuta ilmu, na Allah akijua ukweli katika moyo wako atakufungulia katika ilmu. Asema Sheikh Al-Fauzan, وإلقاء البغض في قلوب آخر هذه الأمة لأولها بدلا من الاقتداء بالسلف الصالح. Wawatia watu chuki dhidi ya wale waliotangulia katika huu umma, wawatia watu chuki waliokuja baadaye dhidi ya wale wa mwanzo waliotangulia, badala ya wao kuwaelekeza katika kuwafuata salafu salih, wale wema waliotangulia. Walamal biqauli Allah ta'ala, na kutendea kazi kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Haya maneno Allah aliyateremsha alikuwa yuwajua yatakayojiri baina masahaba, lakini akatuelekeza kusema haya maneno, rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, kuombea maghfira ndugu zetu waliotutangulia katika imani, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Kwa hivyo ndimi zao zimesalimika na nyoyo zao zimesalimika kutokamana na kuwachukia masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana innaka raufur rahim. Hivi ndivyo anavyotakikana Muislamu kuwa, na huu ndio msimamo wake anaotakikana kusimama nao, kuwaombea masahaba wa Mtume sallallahu maghfira. Angalia waliokubali kufuatana na hizi dini za ajabu ajabu za ushia hizi. Jana mimi sio kama leo asubuhi nimeona clip mpya hii safari hii Ashura, wajikata kata na mapanga, sio? Sasa mmoja amepandwa na mori, yeye ndo ataka kunusuru kikweli kweli, yeye ajifanya. Kashika panga, kavuta nyuma hivi, huu mgongo wake ubavuni huku kwenye uti wa mgongo, akapasua nyama hivi mpaka nyama nyeupe ndani ionekane, eti amnusuru Hussein huyu. Na'udhu billahi min ad-dhalal, na'udhu billahi min ad-dhalal. Angalia dini gani hii inayoelekeza watu kujiadhibu nafsi zao kiasi hiki, kisha yuanguka, sikia kisunzi hivi abebwe apelekwe. Na kuna wengine sasa hivi wamekuja na mpya wajipiga risasi, wallahi alazim, achukua risasi eti avuta kidogo tu, si nyingi, ngozi, unajua ogopa kufa pia, avuta ngozi hivi kando, kisha piga kisha ya nini? Dini gani jamani ya unyama hii? Dini gani hii? Hii dini mtoka wapi jamani? Ikiwa dini ya Allah jambo likiwa zito katika ibada yenyewe wafanyiwe wepesi, utaelekezwa katika haya. Wacha hivyo, kuwe na mvua, waambiwa sallu fi rihalikum. Dini imekufanyia wepesi katika mvua tu, itakuamrisha ujipige risasi, ujikate kwa mapanga ya kichwa, ama watoto wadogo wakatwekatwe vichwa. Hii dini ya kinyama hii si dini.
Lakini kwa kuwa wamekhalifu misimamo ya kisawasawa ya kisheria, ikawapelekea wao kwenda kwenye upotofu wa kiasi hiki. Sasa wewe washangaa, ingawa hawa wakwetu hawajafika daraja hiyo, kwa sababu si wa kweli hao. Hawata wakijipiga jipiga taratibu, Hussein Hussein, ajipiga kidogo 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 kidogo, kwa sababu ataumia. Alafu ni umwana kifua yenyewe nilizopewa nzaration, si nitanunua maziwa kutoka wapi? Pige kifua hapa. Nyie hamjaona, nyie jigusagusa tu kidogo kidogo tu. Kuna wale wa kule wajifanya wao wa kikweli, wale wa Irani kule na wa Iraki, wale ndio wafanya kabisa uovu na unyama namna hii. Na watu wakiwanyamazia hawa hapa pia watafika huko, ingawa itachukua muda. Manake kidogo pia kumconvince Muafrika kufanya vitu kama vile ni ngumu sana, sababu kula sina, jikatekate hapo. Sipitali zenyewe ni hizo, ujipeleke kwenye balaa hizo ya kazi gani? Yafikia hali kama hii kwa watu kukhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, wenda kwenye dhalal. Hii si dini jamani, dini ambayo haina heshima na masahaba Mtume sallam. Alfaslu sadis fi nahi an sabbi sahabati wa a'immati alhuda. Inshallah tutakuja kuzungumzia katika vikao vitakavyokuja makatazo kutokamana na kuwatusi masahaba na maimamu wa uongofu. Na tukimalizia hii fasl itakuwa tumebakia na fasl moja ambayo yazungumzia albid'a, ambayo ndio tutamalizia insha Allah taala kitabu chetu hiki. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.